بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله كتوفيق ya Mujitu Subhanahu wa Ta'ala, chilazile baidi chile moi karka lengo ama hadaf kulu chilesero ni da'wa kama Mujitu Subhanahu wa Ta'ala, kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kazi ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam yao awanyishiro duniani ila mashariq al-ardi wa magharibiha. Chilangala karka tarikhi takuona masahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam, muda Mtume sallallahu alaihi wasallam chifo waliko takriban lakina, lakini 10,000 wa Maduna ndio wazishilama na Madina, wengine wote walekere wenzero Turki, wengine wenzero Habasha hapa Ethiopia, wengine wenzero Misra, mahalampi wakomeze dini ya Mujitu Subhanahu wa Ta'ala ila mashariqi al-ardi wa magharibiha. Na Mujitu Subhanahu wa Ta'ala fadhilile umma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wayo ni umma bora kakhsayo hushika kazi ishfanywa na mitume. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Hiyo ndio ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilo nayo kamura na zema kendo jannani kurebana na ziovu, kwa hayo na Mujitu na kuchokora na amulo inshallah taala. Alhamdulillah, chinenzele misikiti mingi Baghdadi, shikomele mpaka Albamba mahala ningi, na chenzele pande Sheikh Badawi Madani mahala hizo siku za sichiko na hizo siku hapo moyo inshallah taala takuwa ziko biidhnillah alkarim, shtakpata kuziarata kila mahala shpate baraka chione uso pia pia za ikhwanna inshallah. Jisasi chidirkamena hapa china mnaomba Mujitu subhanahu wa ta'ala na chidirkamanisha pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam fi firdausi al-a'la inshallah. Katika silsila waje chirasho ya darsi zitu zina kinendo muhimu chihadire Mujitu subhanahu wa ta'ala chiwae kichile seresi duniani kumabudira moi katika ibada nkulu kabisa ni ibada ya kurorana. Hapo ndio mubli hingira amanini katika halali wewe khadra funga sala fanya zote, lakini chiwawe nafanya zina ukopi wala taqrabu zina muke naye jisio chiwaye hapo na kulala la maana msu halali we hata nafanya ibada kama manzine iyo irdhi yako chimara iyo ijeyo na Mujitu subhanahu wa ta'ala zote angamira, lakini chiwawe fanyize na moi karka muhimu sulakhsomelowa maadamu tasai kurora ama chiwaye were tasa kusoma alhayatu zawjiyya muhimu hasawe moyo mene maanawe chadile na mmererisha mendele shekhi tangu lini muntu usulokhtayarisha ruhuye kuwaye kesho ke maana simdibe mambile tasawe mnola mamaye mbele Mtume sallallahu alaihi wasallam adile muke huloloa ama kamalie ama hasabu yake kwa yeye ni manashika fulani kwa yeye ni ije fulani, ama huloloa kasura zake ama kadini. Adile fadfar bidhati din, chimbira fakata mere dadharata mere menye dini na mubliji sio. Mtume sallallahu alaihi wasallam adile idha jaakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Kirudilile hadithi hizi insha Allah. Isa adile menye dini mubli naye chini lila na akhlaqie ni sura. Adile Mtume sallallahu alaihi wasallam rozeni na nchiza kufanya wasakha fasadi na jambo mbovu zote zitakingia kila mahala. Ndiyo chihadire hizi mbili lazima henda pamoja. Muda nikaha huo sahari, harusi huo sahari, zina wahaba kula mona mela sahari na ngangu jisema sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam abu moi kula moya ina matasara pata kilolela kahalali. Lakini muda harusi huo nzito, mtu nakisharto mipesa kama mtanga, nakisharto lazima fanya aya mahari na suluhu kama mtanga, harusi wero nzito, zina wasahari au jana na khadira kuije kila chitu yalla takumera ndira zingine wako watu enda tukata huyu mubliwe ni mzere tambrashaye kachinume mpaka fanya naye zina. Huyu mubliwe safirile huyamaka mara moi tamshawisha Mpaka mimina uyu jisiyi ni gorou nawe wana tamshawisha mpaka takingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam njiza fanya kuwao wenye dini na akhlaqi kulozowa adire ufasadi utakingira kila mahala. Lakini leo chihadire takuona inakhbisoa pesa mbele, inakhbisoa muntu nawe lazile khariji, muntu lazile izi ndizo wabjana wa muyini sawa viviro tayari na iwo muntu ni khamsa salawati na iwo wa wantuwe na iwo kila chintu che takuondoka takuwa mtu mwingine mtu mzima mzere hana khadira kila chintu kaksani maskini tukila 5000 dolari tukireni takenda manashki ote kudhiishoa oyo mzere oyo hana nguvu mara zingine zaye kumstahimila manashki oyo isa tena hingiliwa katika khatari. Insha Allah chimaliza chingile katika durus zitu zote zizubila ni silsila cha dilo chimaliza chirangelile muntu mudai uko tayari kulola lazima na iwe mkewa hakize niyo na mubliwa hakize niniyo sendre kayatuka mashakil wawe na kumera haki na sio haki yo ijike hii hainragalili mame haimfulili mame nguoze haimpikili mina kilata ye kumpikila mamo kumfulila kumfanyiliza nawe kufulila na kulisha zote sio haki ni ihsani na fadla tu tukufanyiliza ye yo mke kenda kupikila kufanyiliza zote ni ihsani na fadla tu iwa mbele sere kuabe ijike hii mara moi mikujagani aya mimu hiyo yote ni fadla na ihsani katika hukuki za dini zukupero hiyo taimu lazima chiwe lakini ichisharikanowa mubli ishfakatandirani ichiharbisha chimera riziki za halali muke naye ichiharbisha kanumbani naye ishpika ishfanya chinadhifisha ichisaidanowa kama penzi. Hapo ndio Mujitu subhanahu wa ta'ala hutira sakina, hutira mawadda, hutira rahma katika hayatu zawjia. Baada kila moi kumiwa menziwe hakiye niniyo chimaliza Mujitu subhanahu wa ta'ala himpawana wana au chirangalile tarbia ya Uislamu maana korsheza kwaye nampenda mtume kwaye nakusoma Qur'ani nakupenda ahlu baiti Rasulillah kalbini kake na mjeza Mujitu subhanahu wa ta'ala maana oyo kangamira mamaye namona kwaye ni qudwa hasana na wawaye saa zote namtukula chiwa ni mimi nafakata naye misikitini na kuruda na muadisha na kisa mitume kiadire mitume na watu wema wachiwaadisha wana wao mauidha. Wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu yanampo mawaidha ya bunayya la tushrik billah. Isa baada hapo Mujitu subhanahu wa ta'ala khupere maana chimaliza isa tena ishikamene nawe waliko oyo maana asliye chiwawe enzere merele mkemenye dini nawe na kudadharataka dini fanyize dua ka Mujitu subhanahu wa ta'ala na kudadharata kila chintu kuja cha halali na maana kumisha halali oyo munda oyo hondoka hukora jisasura ni jisa mingine cha stomele mfano moi na yomuti na wapili na yomuti uyu mutiwe lasile utokomeze ntana kufikirila wala ntana kupitira uyu lakini mutiwe na kunesha na kurangala na kufanya kila chintu uyu wake utakula waziski uyu baada maka takuruda kurangala wa ibari zima yatakatile mbuzi wajile kakhsani wetu kunesha tukurangala kufikirila uje yake ilaze matunda yako yawere ziski yawere mikunyi yawero yamalize kimaliza. Baada hapo chiangalile maana Mujitu khupere ni neema la tusalunna yawma idhin 'anil na'im kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati. Siku ya kiyama takuzoa mbele za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Kama Mujitu takuwa parero kupenzelezewe takuzoa lawilile wajibuo. Chimaliza baada hapo chiangalile baba na haki kama nawe lakini ntasaye kumera hakize maana na haki kamzelewe kumpa tarbia saliha jadile kummerla mama msura kuwaye namsomesha kuwaye nampa ina isura hizo zote ni katika hakize. Baada ya ikhtomura haki ndio takumera haki. Chirangalile baba haki niyo mama maana haki ni niyo kawazelewe. Baada hapo chirangalile kuwa muamala msura utapatikanai oyo maana isa tena kuwaye na kurshowa jisa sura. Leo insha Allah shikomele hapa kasa hiyo abu moyo wengine takia kuwa mahalasi chiko isa Baada kuwa madamu rowene mpendene na muntu hingira kania kuamini ishe mpaka shkhatimishane na dua za wazee wetu chilombelo moja nanfanya kama Hawa na Adamu nanfanya maanaye mpaka nchifa kwani nakpendana na kurehmana na ije isa tena. Lakini mara zingine huturukani huturuka kulatanowa kila moya po kila moya nasula mawadda nasula rahma nasula kila chitu mubli nasula pendoa muke nasula pendoa kila moya ingine katamaa waita kuisha isa sura. Lakini mara zingine Mujitu subhanahu wa ta'ala itakhturuka asbab itakhturuko kwayo kulatanoa mara ndiyo bora kolko muntu kalanta kasani chimnangala daktari ye kazi nini kufanyiriza kila lamna dawa wepora wena ijara hapa kuruni khadara haisulowe option ya kanra baiwena khabia khairi shtinde kuru usulona jaribe na khudure sindano na kupeleke ka specialist wake kila chintu shinzila oyo na kupeka kamingine shinzila robelo wa dua shinzila baada hapo takoma mahalla kuwantakuba kendro mbele daktari takhambila bora niwe sikhutinda chiza inakenda kuhalasha zingine nayo ni jisio bora mara nyingine chiwa mama wena kursha wana mbeleze wana kursho mara wena kuya na mvunanga mama ye na kuya na mtanda na kuya na mkhiza na kuya tunampa hakie na kulawa midirani mpaka masiku saa 5 6 7 chia na khtanda na kufanya wana au wote na kuondoka katika tabia mbovu. Mara nyingine ni kama kansa sura kudirkoa khtindoa. Daktari wa mino kazi nini? Kusafisha mino, kulangala, kuhakikisha mino yako sawa. Mara nyingine ino ya mbele weshteka ndio maadamu wanaosasura takhambira tele ini kulowa ni kulowa ine tashteka kwa ije, lakini takhambira yatakuoza mingine ama igoi ini khukura si mbele, lakini tasahukura fanya ni uyeza tundu hiyo hiyeza isafisha ufanya nayo ni jisio mbele tasawa fakata kulomba talaka umuke mbele meratere maadishe oyo mubli masku ondoka mnombele mujitu malize katartibu ingiza wazere malize wangale watu tasafakata. Lakini takuona saa zote silaha ya mke nini ndata jawabu shkhadaratu ndata kwa sababu hiyo talaka pela mubli wae na kizihafidha na kizishikajisa sura. Ndio Sheikh ujadie lo talaka kapo wake kila mtu sio kwa kula toasi fanyize jisish khadara yalla anzala khula siremi. Ndio moi katika mawaidha masura yake mene mujana baada kulola mambie maana wa khupe habari talaka izi tala panda batera enda nazo akhiri oko zilatile mpampa na zimize muke yao jisula mambie neze baharini oko ni zilatilomi zimo katika kana ya mpampa isa inasula tomoloa ni miti jariba mkono na kufa mzima wa sizisi bazikopi wala ta umpampa ole kelepi simisi sijizafanya sahali isa tena. Na mara nyingine ni nasri mujitu resero ni dawa jisa igoye kuloa ni dawa kuru tindoa ni dawa na talaka nayo mara nyingine huwa ni dawa. Mujitu subhanahu wa ta'ala Mtume sallallahu alaihi wasallam adile ad-dunya mataa, dunia ni raha, wa khairu mata'iha almar'atu salihah, bora ya raha za duniani na tamkinize ni mujitu kupamuke mema. Sinasi china ijezitu cha chimini wado mke mmovu ni maradhi maovu. Maradhi maovu ni ampi? Ni kankro, kansa zio na ije ni kama ayo yafanishiza maradhi maovu kubla nayo yingine wadani atuitwa mini murugu ni urugu urugu khubla wene muntu nakuvuta misegereti nafanya mzimba hapa uzere taabani na umiurugu nayo nazo izi chiwawe mpete katika mke mmovu nao maradhi maovu. Takhutira murugu utakhutira urugu takuwawe hai tuko wala tukuije isa tena moi katika neema za Mujitu subhanahu wa ta'ala waye kukasirize mke mema ile numbani shpata nakhtura nawe isa sura chiwawe tukhpata tanakhutira murugu mbona zikopi mbona jisiyi mbona mashakil nafanyiza Kama mujitu nakupa hii ndio mujitu chandikililo mujitu hii nashtilila baraka nashtilila yemene utomo riziki si wewe ni sababu tu nakaenda muliwa chiwa khabiji sio chitacho statura lakini nini sitaka hizi za sero muti mzima na kumera na kumera ile na zijintu hizi ruda nazo ruda zote hizo oyo maadamu maskini hisi mahala kama tanzila wa mosulle mfunga wa moyo mbozele zae petro wa moyo mfanyize zae petro fakatishize kujana wanawe hapo wewe ni mtuza sakina kama Mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyidatuna Khadija ndiye walikuijia nyumbani kabisa shida zikupete mi wambishire wantanzile wantanyize mitumbo ya chita yana sujudo wamfanyize chia nyumbani ni kama mtu mzima we hariti la kama mabardi shtura Mtume sallallahu alaihi wasallam na mke moi katika ije mujitu adile wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha batakhtura baada murugu shida fanya ile khutayarishize kuja kwa abu moi mararo barabara yeye kujisasura chijana cho kila chintu khambe mkuliwa mimurugu yote wene yalate mnangoni yote yalate ndirani mikurba na shida wene chingira hapa ni mahalawe khtura bas wetakhtura hata chiwawe tuna chintu ni masakini na kilele jambini wa mukeo wele qani'e na kabila ya mujitu takichiji alhamdulillah basi we takpata sakina na utulivu fijiri takuondoka kama simba. Lakini chiwawe ingire numbani ingilako tunaktafunowa fanyize jisina kujoa fanyize jisina khtandowa wallahi takula numbani fijiri kama saghare hata kulawa takahata zima utambuli. Ndiyo sababu takuona mara zingine takuona wabli mpaka saa 5 za masku ama 6 za masku hamu numbani kakhsani numbani wele haraka iwero shtila iteke mazile ni maneno mikurba mishida minini. Isa tena Mujib subhanahu wa ta'ala ndiyo resele talaka reselo na muhimu chistambule inshallah stakinenda silsila za talaka ni muhimu darsi za fiqh hizi ktambura muke ktambura hakia katika talaka ni niyo na khatarie na mubli naye ktambura khatari yakenda kugulgula wantu talaka ni lazima shtambure inshallah. Ni durus takinendo kesho shitakuwa msikiti wa bana hapa karibu shtakizinenda nazo inshallah na zinakuzuboa takuwa mtu kudirka takadira kurasha biidhnillah alkarim. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi pokela na Sayyidina Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu wardah, hadithi abghadul halali inda Allah, halali je mujitu ikahatonto ni at-talaq, ni talaq ni halali lakini haifurahikili kwa wana watakudhiika bila yao mubli takenda kudhiika shetani takuchintu chayo hufuraho na huharibishuka kila ndira kuvunda kama numba ina kilelo sura hana raha mara moja ikivunda wana au wasahali kwa ina kupoteza mke oyo wasahali kwae na mpoteza we mke uko nyumbani na umubliwe kila chintu che mubli hajasiri wae na kujariba mpigira mererisha mfanya kila chintu na iwe uko mubliwe lakini shikasoa mahala fulani uje ni gorou utampigira utamfanya utamnini kila chintu kasani ni sahali na mubli naye jisio chiwaye uko tu hana mke hana kila chintu mara tumjaribe huyu inenzena huyu takuije ni sahali shetani mshersha kasa hiyo shetani hapendi alhayatu zawjia kwa inakinendra na kupatwa wana wenye tarbia sura watamtio mujitu watakshiko dini watakinenzo dini kila kitu sio radhi ye rasula kenda na watu muloni ya mewe ambila wemba muloni ademi nami sendri mipeke takuzora watu. Isa yingine khatari ya talakha. Talakha ni dawa mara nyingine, lakini bila sababu muntu nashtakudhukura sababu ziko husababisha muntu kwa ina sula talakha ama huleto nyumbani kwa hiyo kulatanoa. Ndio leo asbabu talaq leo shtakudhukuro insha Allah maki shtakulangalia dawa iniyo chimaliza talakha ula wangana lamna kamu chimaliza ziko zingine za asi ukaso takusi haba kula sile nashiza hii koso nashiza hii watu itwa mimi ni silaha nkule au tumikilo mi kula sile nashiza mpaka ruhu chukukuka uroloi tayimo katika dini muke dhulmila oyo khambilo khuteleze hatta shukumoi muble hamilki nashiza wala tayiko batalaka nashiza lazima shtakiziwe sura shtakiziwe ho ka hadithi za mtume na aya za Qur'ani.
Sakiziwedheho so tukamile kihadira kazi taza na wanazioni jisawo uhado insha Allah taala. Mtume sallallahu alaihi wasallam khatari ya muke waina fakata kulomba talakha tu waye saa zote nasula talakha wami ndata mara moja ndata hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam ayyuma imra'atin sa'alat zawjaha talaqan, muke bila sababu ukotujisi bila ije takondroko tamwambile mubliwe kwaye na mlate hadire fi ghairi ma ba'sin, bila sababu, so kwaye nambiga, so kwaye nammererisha, so kwaye namfanya. Mara zingine kurba za dunia chisi wabli wengine wako wake milioni wako tamona oyo umona muliwe nyumbani kake tamrashambe na numa mlate oyo ya khairi mitakhulora tammererisha tamtila kurbani takenda huyu tammererisha mlinda huyu tampeleka miije mpaka nanrate wetu makendora takuya mererisha mpikira mfanyirizi yerje babu shkabtara mtafuna na sura mtomoradali kisa uje naye kumnora antu kambiani khutomora kako nyumbani na kake akupeleke akhira takhutomora kako karka rahazo karka ijezo takhutila mitamaya wanafakhi chimaliza malize takhambirawe wawa wewe ni aduiba kwa khadira fanya o mfanyize khisa hizo mimi nami takufanya zaidi ke takufanya maze khurushile we numba wenze itakatize na muntu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ngala khatari khansa mbujazitu chilangaleni wote adire muke takondroko takhshiko talakha kadhulmu wallahi usulo tahadhara muke ichi chigawali cha akhir usulo china mtire iji faharamun alaiha raihatul janna, ni haramu kunusha arfu ya janna latta kuwaye kinga katika janna arfu ya nakambilo miaka 500 mtu choko baidi inusha hatta kinusha inusha wasulo muke kwa ina fakata tu jawabu shkhadara kwa ina kuvunda numbaye kudhiisha wanawe kenda kufanya kila chintu wawe Mtume sallallahu alaihi wasallam sio mimi kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wama yantiqu anil hawa wala janna so yake Mtume sallallahu alaihi wasallam janna nda mujitu subhanahu wa ta'ala huwa mujitu in huwa illa wahyun yuha faharamun ni haramu mujitu maana tile haramu muke kama oya alaiha raihatul janna kunusha janna wene bisawa khatari madamu fakata tu jabu moja pili ndata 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 tashikwa ndata isa na muda inakulanowa itena aqdi chintu chakandra takambilo fa imsakun bima'rufin au tasrihun biihsan at-talaqu marratani mujitu adiro katika aya hiyo fa imsakun bima'rufin maana shikia watu na mtala kumshika kazema mnangala hakize kumnisha kawo nyumbani lazile baba inampenda mama inampenda nakhkirimoa nakhpendoa mara ni manashike peke kila chitu mama imbarshize wawa imdatirile wambarshize sala wambarshize khpika wampele akhlaqi sura ye tayari retelela kila chitu tamkhiza tamtanda tamdiba tamtandira mamaye tamburusha mamaye kama na sulami je mama usikome kapa wao ni jisi kila chitu zote hizo sura ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio balani yawe teto hapa mbele za wabli msikitini fa imsakun bima'rufin kumshika kazema ni zema gani hizo? Wemtandira mama ni zema gani? Wekaenda kumtandaye mara mbele za watu ni zema gani? Ni ihsani gani kumtandaye mbele za wanawe? Fa imsakun bima'rufin khirile wetile ruhuyo kama qabiltu khirile masharti aya na haye wawe tamshika kazema au tasrihun biihsan wene kwa enda khadira jisamzelewe chimhafidho jisai kila chintu kila mlate kazema hapa ndio takhubiganashiza si khulati nafanya ruhu akhiningi mitakenda kulola takenda kuzala takenda fanya kufunzile hapo karka loki nika kutu habasani takutakhadir khulola takatakhdir kufanya mpaka wekufa lata chirangala sura karka dini ya Islamu talakha ya nashiza tayiko mubli kuwaye milkile ukadira mfunga muke hata kifa kuwaye siloloa so wako tumilka wala tumura. Shirangala hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ka hadithi ya dio tukuleto Mtume sallallahu alaihi wasallam sahaba mililo muke sahabia mambile ya Rasulullah Mimubliwa husala, hufunga, akhlaqi zeni sura, kila chintu chake ni barabara, lakini qalbia imkirihire tu, qalbia wene sina khadira bamfungulila mi ukhadiri kiwa tena hizo asbabu lazimishiza wa iwereiwa kila chintu mi qalbia tayiko tena kake ya Rasulullah, naspendi kwa mimi nakenda kumiminika katika madhambi, spendi. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye hapa takuhali mambile tamrudira menewe iyo mahari yaye khupero tamrudira mpere munda mpero shamba munda mpero mambile tamrudira menewe tamrudira. Mtume sallallahu alaihi wasallam chivile uje sahaba mambile ndo suyu tanakueta karafa kuja tanakureta karafa akhlaqi, lakini qalbi ifungishire kakaba tana khadira tena kila chintu takukhadira kumambira mi wallahi ya rasul tampigana shizaze mi tampigo ruhu inamkuke kama sula misi nakumbana mimi nakusala nafunga kila chintu ha misi. Mtume sallallahu alaihi wasallam mambile fanya ihsani madama komero haddi apo yemenewe basi akupendi tako radhi kila chintu wala hapendi kufanya maasia kheri we mlate italile shamba yotara iyo munda italile mpe talaka yo. Mtume sallallahu alaihi wasallam wala wanganyize dini ya Islamu sio dini ya adibu chiwawe ni iji kila chintu hapo huwa yuko hali. Mtume sallallahu alaihi wasallam numba ifanyiriza ni mahala mtu futura ni mahala ruhuye kwaye na futura, lakini mara zingine izo kurba na shida na maradhi na adibu khtandanoa mpaka uhondra mikono umpika menzibe umhalashe menzibe. Hapo tena ni sura kipande cha pili fa imsakun bima'rufin tozela, enda ni kipande cha pili tasrihun biihsan. Kila moyo inalekere ndilaze na mujitu subhanahu wa ta'ala hadire wa in yatafarraqa yughni Allahu kullan min sa'ati, kila moyo chile kila ndilaze mujitu subhanahu wa ta'ala ni wasi'i muke tafungula milango ya khairi na mubli tafungula milango ya khairi. So mtu kwawe na kwa mumahala karkawe na kuatilowa na kufanyowa na kila chitu chiwawe mubliwo khudibire khubishire khurebelele chako na khutanda na khukhiza tinzire goani ize kitoma talaka enda ka qadhi hivundo nikahayo tana barusa waradhi misiko tunaktomola sio barabara mendre qadhi mendele kila chintu takuvilowa haye uhu etele kwawe hufanya jisi ni zallako eli zallake tako tena radhi kwako nawe nikaha ini bisi kansal kanza isa so mkeo malize iko pinashiza takhadirai kena mtila manashika wantu spingu miaka 30 wallahi wako wake tila spingu hizo maskini mulenzere rowele fanyize kila chintu na gulguli zao tena vijana witu wengine ama liwitu wallahi na kueta kirifo hizo takhutirana shiza zimoi ruhu mpaka chukukuka we huloloi tena nani yesero dini hiyo sio dini ya Kiislamu wala wamuke kwaenda kisoma tu yo talaka na hukumu zena kila chintu petro kugulguloa loka iwa hakie hakusela khadra kwaenda kuije shtambure muntu sigulguliloa manashkewe chivaye manashkewo hampendi mubli na mdiba na mbiga na mtanda na mkhiza jisa sahabia muke huyu milile mtume mambile khalbia yingire loki mingiro ndasa ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam mbile tale maharizo sizi ivukire ma salama hakupendi bas kasani iko penashiza kamtelo kize haiko talaka ya dhulmu izo wene ya muntu maskini takutambura kenda mdhulma mfunga mfanya fanya zina ndiwe masuri na taziko skadaoa wana fakibe katika dini ya Islamu taimu mia kutira nashiza wene chiwa muke tako radhi enzele pereshere asbabu siku tatu tu tumnisha siku tatu tu mimubliwa nilize takuja nilize bila sababu sina malami kanza sina malami kufanya kila chintu chimpigia na kushikila simu chimfanyiriza kadhi tamero ndiye kila chintu ndo ziko jabu hizi kila chintu ubas tena tinzego ani kulatana ni kazi ziwili tu ama wemenewe tomora talaka ama kadhi takivundo tiwa ndo zo akhiri nyingi wene Endra mujitu esere sharia ya Islamu, endra ka qadhi, peleka hukmuyo, peleka kila chintucho watakendra watampisa ka sharia na pende muspende miskulata la sila nashiza endra la nashiza shikawe menewe kesho we kana taidayo marize endra lolo khabar dari na rinde nashiza zi isa na mujir subhanahu wa ta'ala sigulgulo amuke wala mubli wa in yatafarraqa adi wachila wangana kula mochirangala ndiraze yughni Allahu kullan min sa'ati mujitu kila moyo itamfungula milango ya khair. Simlate manashki kudhiishowa kudibowa kuatilowa oyo mubli mara na kuna mikhamri mara na mdiba mara na msam na mtanda na mmererisha kila chintu mbele na mpo mawaidha na waadishowa walete wazere sifanye sahari jisa igoi mene haikuloi kapapo mpe mawaidha dadharata pelekwa wazere kaapa na kaapa wana mere khairi chiwao suwe latakha bas mambe waradhi kupeleka zema kumshika kazema ize kumshika kazema ka ihsani mlate manashkiwa bas ize uko mtu mwingine kila teo teo ize uko mwingine utomoro uje uko mahakamani qadhi ndiye takipisa yeye anapenda msipende tapekelo wakati tukabilowa huyu kazarero sio mkeo ma salama imalize na linde idae takulolowa khalas. Hiyo ndio dini ya Islamu, ni dini sahali. Na shinendre sababu ureto numba ya Islamu kuvundika, numba ya Islamu kwa inapatikana talaka. Nini sababu manashke kulatoa ama mubli kwa na sula kulata? Nini sababu? Sababu ya kanda ni kwaye mubli manamke ahliye hawakenda kuza habari tarafa mujana huyo enzele kasize mujana ile kalandani tukile nazo asharaze alfu ama nazo khamsaze alfu yalla lini nakuyo kesho dayura lakini Jumatatu ndiye mene tamamila Jumatatu na Alhamisi chingira Alhamisi jima china mingiza ukuza ahwali tukuza jawabu tukuza chintu muzize zintu ziwilitu lini nakuyo na tukile pesa ze nazo bas. Hiyo ni ndira shetani. Mtume sallallahu alaihi wasallam di akhlaqi na dini we nawe uzize yo ije na pesa ile yalla mtile marize chuza habari kabilowa oyo alasile wake watoto kuvunanga wake oyo hujajati oyo huna khamri oyo hufanya kitu fulani. La ilaha illa Allah. Isa taksir kalpande la manamke tawakenda kawauza lo kawauza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akabilowa hadi ma khaba haleti khasara man istashara man istakhara khaliqahu wastashara makhluqahu. Hata siku moja huleti khasara amri yoyote wechi wawe na sura jawabu isal istikhara nombe mujitu moja misisi mbele kaikoni na sula huyu kumnora yimo khairi moja fanya sahari ni shari moja peke baidi chimaliza uzawantu na kuona yoyo habari zijisai ile mera manashkewa nazo habari mera habari oko peleka mambile msula rinda habu moi pa wakati enda uza habari ze mjana fulani fulani ilo na kumera moi mjana kalandani enzele ile hapa ni Kenya kalama hapa merele manamke kabilowa shimaliza wawayo aliko mtu mwenye hikma wala sio tamaa. Mwenye tamaa tafakata nindirke na ingine mbembe na ingile nimpokele hizo. Chimara tu sakurangalo kurba za mbele. Isa mbele tafanya hiyo ni mtu qani'i na mtia mujitu wa manashke ni amana we na kenda mpanani amana we. Naye kwa na kenda mshika ni amana takuzoa mbele za mujitu. Enzele kapapo msukakara sukapili tila mimba la tilawana kila chitu yekumbe we kaziwa zintu hizo skampe manashke wo. Mbemdhulumile mbele za mujitu subhanahu wa ta'ala fanya tamaa unafanya tamaa qani'i chimpigira menzawe uko ndani ya akhi na kulomba awo watu awo ndiwe na kwa iwo mubjana wao ile merele manashkewa merelo na kuona iwe nawe hai habari na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sunna chuzowa chintu ichi tomora jisa mujitu akhiwilo oyo ni bakhili tumeuzizaye sahaba fulani mona ya Rasulullah na Rasulullah oyo ni bakhili isaba nasibu yo oyo isaba oyo bakora yuko hapo tuambisa wantu taratibu yo Kama msula mtariwe isa umu dae uziza ni jisai hali mambile ya akhi na khulomba menza fanya ihsani moi misinuze na khulomba mere mtu mingine basi mambie ni ansa ya kuntosha no mambie huntosha kasa sifa za mtu msura kila musula kisifa mtu mwavu ene takwatia kesho kwa doa kwa fulani ndiye hadiro mambie na khulomba menza ya akhi ni menza wa fanya ihsani mere mtu mbali na khuperi ripoti hiyo mispendi kupami basi mambie mkula huntosha yawe na mbilo basi pendi ba zingine uchia kila chintu chuza watu wengine chipata jisa umambiro una kitira kwa hadandi yetu chenda chuza sasura bila oni jisi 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 alhamdulillah siku mimi na manashkewa karka chisima kasa pesa kasa chintu merelo lo kawami nenzeni muminile kuwa ni oyo miskakhira taka ije nini usuloa moi katika sababu ya talakha ni kuwawe mbele ba enzele pisi za tamaa za dunia mbele mbele na dirke na ingine numake na kumero kuza habari yalla manzine ingine chisimani. Ni sababu ya pili, sababu huleto muntu kulatanowa ama mubli kuwaye na sula kumlata muke ama muke na shiko kulatoa ni mubli. Mubli na ebu rowele wake watatu ka uje takuzala baada ya miaka 5, ka uyu takuzala baada ya miaka 7 ile apa we fakete dirito rese pesa zeneni na sula mingi zatu tukumuza muntu lo kamuuza sula kambilo ojaribile wake watatu maskini hazari sula mkabia manashkeo sikamkabile mara sikamkabile amo iko illa usulo ebu haye jaribile riziki ziko kamujitu chiwawe na sula mtala niwe menewe ama manashke na illa tanguye chehaba ambayo yabu mashkari kila chintu karente rowela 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 mubli waliko naye miaka 7 takuzara isani goro umomape mla wililo haye uwaliko mubliwe bampimire hazari hazari ambila ka daktari hazari haidi bichintu mibana sula mhuki hazari mara tapata mundu takambia jisio mi alhamdulillah mazena wana na sula mahala kitu lila haye gema bas failete shida lakini chiwaye enzele ingile hapo pete habari tu baada wakati khambia ya akhi nasula wana sulani umanzie pete habari kwa hata kuzara hazari mara mukhairi su manashkiuni mrudire iyo kusha ni khiana kalpande la mubli na mke husababisha talaka. Sababu nyingine khiana ni muntu ojeuziza bigila simu landani na monai jisi wallahi barabara mjana barabara jisi jisi kumbe oni menzao ni mjana we upendi kwawe na mebisha mkwawe na kuije finishire fanyize khiana fanyizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam man ghashana falaysa minna, muntu takendo kichiletero jawabu za khishene tara iziwa danganya na mai fanya khiana kaapa na kaapa wene falaysa minna, suwo karka hadi wala sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kurasho na ni khatari kamu wake ama wabli ziko ebu zao loka wa iwaska waingire hapo mke ni jisio na mubli ni jisio huyu ni bakhili kama ijiwe mara sikaingire mtu huyu mkonowe ni mangangu sikaende kiingira lakini baada ya kufanya haraka haraka Waswahili wadani haraka haraka haina baraka haina baraka kitu pa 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 hatta anni min Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam chintu kufanywa taratibu wene ni chintu cha mujitu pendo chintu cha haraka haraka ni cha shetani mina shaitani walijlatu min shaitani. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadiyo zintu za haraka haraka fanye tara wakati sala istikhara mambe manashki na sala istikhara uzawantu khabari katartibu wiki moja ishkabirika wene asbu'i moja haipunguzi chintu lakini humkina kuawe na mdirka manashki wa mhafidha chintu cha muhimu chawe takhtambulo huyu ni amana kamujitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire baba wekelela janna chiwaye wakursheze wanashike wawili mpaka waingize nyumbani kao ka amana kadadhari bila tamaa bila chintu kwa mujitu tamtia jannani. Sahaba wengine ya Rasulullah menye moi naye hadire hata menye moi muhimu nini isiwe tamaa ya dunia siku mbili tatu tu leo pela shara alfu kesho masiku ifilile maana umtire katika chisima na kuvuna ngoa na khtandoa na khizoa nini sababu?
Kakhsani maadamu kuondoka mnango mujitu mpaka kwaenda kuije haidipi muntu sigafowa kuamina kuhada simtareni mtu hadirani ama simtareni mtu mzima. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mtu mzima. Tete Sayyidatuna Aisha manashki chihaba muntu hulawa baidi ni muntu mwenye akhlaqi, mwenye tarbia, mwenye ije na sula ya kirolela marhaban ni sura chiwaeta kuya yani bastansa somere ni mtu mwenye akhlaqi, mwenye tarbia, na kazie sura ni ahlie na sura ni mara alfu kuliko mkabila mtu kwaye na mtila katika adibu kurba kila chintu na shida. Lakini silawe kwaye oko watu wa mofete na tira ruhu ya katika mikurba ile apa ikhtala wanashki wa sura sura. Mbona oko chiwaye ni mtu miaka 80 ambo 70 haendi landani kumera manashki ya mtu miaka 15 ama 20, mbona hajasirutia tamona hapa maanaye huyu maskini hali nzito chintu fulani tamendera yalla itakendra itakingiloa wala sina kuhada chitomere mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam nowele Sayyidatuna Aisha naye manashkichi hapa na Mtume alikuwa mtu mzima. Isa yingine moi katika asbabu ya husababisho talakha ni alkufa. Usulowa siku zote manashke na mubliku wao ni level moi, siwo mubli tajiri huyu masakini wa ije kila chintu, ama huyu ni manashke wa raisi uje ni boy. Saa zote tamtanda, tamkhiza, tamdiba, wechi boy tu, wechi nini tu, wechi jisi. Kila washipatikana kwao ni karibu moi huwa ni sahali, wanatambulana. Huyu ni alimu, huyu ni jahili, jahiliwe chintu fulani iwe, chintu fulani iwe zote. Lakini chiwaye ni kufa na kabiloa siku zote baba ambila mudawe na mnangalilo manashkewo mnangalile muntu kufaye nangale muntu sendre kwaye na kudhalilishoa kasaye mathali tasoma kasaye ni jisi wala jisije. Mtume sallallahu alaihi wasallam muhimu cha dire hadire ni dini na piso ambele kamubli na muke manashkewo wallahi nikile muntu mwenye dini hadire chiwaye ntanam ije tampenda na chiwaye tampenda ni mojawabu tamtia mujitu. Huyo mwingine hamtii mujitu tana dini tanani kondra mkono mbiga kondra nyingine ndio moyo alikobishila shtoka cha hapa manashke nakhtawanyika mazi watu wabli mkele maskini baadhi yao kuya wana mpango mambile sio hii mbavuza manzine vivishize uzire ruhu mi uzire huyu hii ni akhiri tu khatimishize tu tambie ni hatari chinangale wasichi na mandikilo manashke witu ni amana. Yingine katika sababu ureto mubli waye na sulam latamuke ama wokulatana wene ni taksir katika ibada. Mubli hasali muke hasali baraka stakula wapi hapo shimaliza katika taa za mujitu subhanahu wa ta'ala numbani muwasakha muke na mubli wanakata pamoja mbele za wana wao wanakuja mijati wanakulangala mijintu wanafanya iyi haisujudowi hayondoko ifijiri haifanyoi chintu khabardari muntu watakuja ije masku mazima takubasharata muntu mzima wa Ramadhani takuralo abudilo mujitu. Hapo ni moi katika sababu kishikila laana za mujitu subhanahu wa ta'ala haipendanoi. Mtume sallallahu alaihi wasallam mujitu subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani hadire muke na mubli na suluh pendana tile hizi tuzibili hadire man amila salihan min dhakarin au untha, muntu takhfanyo zema na sali numbani nakhsalua mubli nakhsala baba nakhsala mama nakhsala inakhsoma Qur'ani inakaka Qur'ani wana nafaka hadi man amila salih min dhakarin au untha nafanya mke ama mubli wa huwa mu'minun hali ya mino mujitu subhanahu wa ta'ala amri pela mujitu za mujitu amri lon mbali zinafanywa za mujitu rebelo zinakula toa falanuhiyannahu hayatan tayyiba mujitu adishtampa maisha masura maisha ya mapendo mke na mubli watakupendana kasana tuya mujitu inafanywa amali njema masku anakuondoka mubli ajizi endra mubli endra sala ka jamaa nenda tie mujitu uliondoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam mke bora ni mke mubli lele masku qiyamu layli ondoshele na sala mambie mubli ondoka mtie mujitu nawe pata thawabu zisukupite tana kuija dire na tare na fufule zimaya bumo oyo ni mke janani na kusulla khairi adena mubli beba Naye ni mubli takuondoka na kufanya ibada na mpenzeleza mkewe, naye tama mkewe nawe ndo na sisale bumo chimnombe mujitu saa za ijaba hizi tanakhira tafufula fufula mara kapili chintira ngala takhonyeza kesho kinu takulalo sijaribe jambo kama hizo ya mimbe fardhi na kisa lillah sunna hizo wewe mwenyewe tu. Hiyo ni hatari, ni moi kahsani sala na ibada ndio huletu mahabba na kupendanoa. Mujib subhanahu wa ta'ala inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Sala hureba ziovu wasakha kila kitu, mke na sala mubli na sala wanafanya kila kitu, hata kama maovu haba haba Mujib subhanahu wa ta'ala takuwa tomolela takuwatilila mahabba ndani ya nyumba. Chimona muntu mene ni tariku salati na kumera kumkabila manashkeo iwa manzile ni kama yezizo application kwa aina mlate sasa kuije ni mtu ye mujitu tanamtia yenda naktia kenda adhabuni tamtia kwa tamnahira manashkeo yeruhu ye kwa aina mtamuloni tanaktia takutira manashkeo ambu kwa aina mdhulma amona mpika amona mfanya langala mbele chitu cha kanda mbele dini na dini chitu cha kanda ni sala. Mtume sallallahu alaihi wasallam dire Uislamu na kafiri farqi ni sala. Ni sala cha mtu kabila tamuwe mwenyewe namuona uko zibarzani uko jisi hasujudi hasali hafanyi kila kitu na wanayo milioni kama sula. Simkabile. Sisteru huyo katika haraka. Yingine katika sababu za talaka mubli na mke huleto kwao na sula kulatana ni masiri. Masiri mke nayo mi masiri ya ajabu na sula saa zote kwa ina fitishe fitishe zimwe. Mubli naye ni jisio muke ataka maenda na kuije naye mubli muke fanya si nashika kusoma nashika fanya na kugazano gazanoa kula mona kuije taiko kwa umaminemenziwe na umaminemenziwe kila moi ni masiri kakhsani masiri kasizewe asilio walikurorora basi nakhutia kila mara khakisha kila kitu ama wewe kwa asilie ndo welele sio isa misi khamini ba kila mara ndio amina khurasho mbele nanuma naye mubli ni yisio mara nkasize kwawe mtu fulani kukodishize ama nkasize kitu fulani na kurashano mbele taiko ba kwawe na kamina noa na mahala taiko kamina noa basi ni murugu ingi ragile we mara si takikalante hapa misikitini na kikasiza mawaidha iragila enzele haya mubli mzima chifundo gani tomerero walikopi nango resere hizo takuwa ni kurba mara hata mujitu na khimira tukeendele mahala tu iko maulidi iko mawaidha iko chitu mapi ikarantilile kisu la khairi lakini kama mtu na kaminoa takenda alhamdulillah mkewa leo kasize kadha kadha mujitu kadha kadha sindetere jabu hizo baade sin alifile ba malawe la zero khairi hata ziko hizo usababisho ninio ni alghira ni moi numba ningi iyo ijike iruhu na kunkulo ya akhi sina khadira kuije kila mara na kumasiratila minami sinafanya huya kuwae basi tena namlawa khalbini chingira na mtunza jiruda namfanya na kuza habari na ona kuije mrashambe na numa khairi uhadana afishe ni mlati ni sababu ya talakha wayo inapatikana moi katika sababu ya talakha ni muke chizakiwa hakie ama mubli chizakiwa hakie jisasi cha diro muke siku moja tu ya khadiri jisi kama mubliwa leo mimi mbele khadiri siku khadira pika enda ngala chitu mape jisi nasi chiletere wallahi kuleta jabu hizo kwa hiyo chije migawani mikitu sikubarsho jabu hizo takirudia kinu tumsura we khupikira ni ihsani ni fadla muke khupikira ni fadla ni ihsani taimu katika hakio za Mtume sallallahu alaihi wasallam tiro tazimo chokhufanyiriza na khupenda ni fadla. Sasa jadio katika hukuki kwawe na kumera haki mame lazima mfanye mame lazima mfanyirize hii chiza fanyiriza mame yetakuloloa na mamo chukufanyiriza zote ni ihsani sio katika hukuki zako iyo huleto oyo mubli haisi hizo haki ze na kizimera haki so zake na mke jisio kumera haki so zake ni jisai mikila harusi takunulangu madama wendo wero mimi haki ya kila harusi ipisile nafakata sulangu ipisile yingine subhanallah be mimi mujito tabarka kila mahala na pito kila mundi harusi tu gari sita saba zinakurasha na mbele na numa maharusi ya mingi Inshallah mujue tunatia baraka nafanya harusi za khair inshallah taala. Lakini kila siwa nyingi naye mubli mkewe kuingiwa kwa wengine nao ni kama zidura. Hapa kenda, hapa na kenda, hapa na kenda, hapa na kenda. Kurba hizo katalaye menewe tu haya khupele ba fasaha. Chiruda niye banka teka andarami. Haya nanko kuntra murugu apa hanzu iyaya na tiyai a iwe na hiyo manzile. Imalize habari ze. Taula nyingine si wa hakiye. Sikuteleze nayo haki kwamba sikhadiri sina khupa mitamulila wakati wa hari za hari wakati wa bardi ma kama mara mbili baada hapo maambili ihsani tu kisula ni mahaba tu yanakufanyiza zema nawe namfanyiza zema mkewa nakenda harusini kupendeleze nguo hii insha Allah. Lakini natumia akhiri isiwe wala tusrifu inna Allaha la yuhibbu almusrifin. Mujib subhanahu wa ta'ala fananishize kama awoya hadire innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin, watu fanyu israfu saa zote au ni nruwe mashaitani. Wa inna shaitana kana lirabbihi kafura. Ni khatari chimona jisio siku ije kula mona iwe hakia chiwa hakia we na uchi wa hakia takhilila tumubliwa na kuromba na tartibu nini na iwa yuzi tunulilo kila chitu nami yawe sura tukufanyiriza nini na kuromba ukomana shikijito kuloa nini watu ebishana chiwayuzi tunguo jisikila, lakini kwa wengine wenye hikma wengine hendra ve yako pami nazimami mita nami na khazima yaka kabla maka veto ama vete mkodisho mimi nitakukueno pami mimi nami takupa yaka upisanya wengine utumika akhiri na hikma. Lakini mi jitu iwena iveta kila mtu iwe ni kama iwe ni jisi subhanallah. Wablimbe alhamdulillah hanzu ni hiyo hiyo ndio harusini ndio matangani ndio idi ndio kila kitu. Mujitu shtamanini sura kwa kila mara lazima katika kurba. Alhamdulillah kushukurua mujitu subhanahu wa ta'ala. Moi katika sababu zingine za talakha ni mubli kwa aina kuwa mjauri na kisitumia talakha hizo kumhadida mke. Jawabu shkhadara mitakulata jawa chileta kirifu nyingi na kupiga talakha zote chileta mara zingine mke tapana shetani mpampa talaka za singulgule gulgule baadaye kila mara kwawe na mhaddida na mhaddida na hiyo husababisha kuwayo ni talaka. Na mara zingine mke uleto kwa ila zile katika taa. Hapa ndiyo kilma ya nashiza hilo nashiza ya kakalila katika Qur'ani maanaye ni mke kulawa katika taa. Hiyo ndio nashiza iteta ibadilila zalila kwa ila zile katika taa isa mudaila zile katika taa. Mujitu subhanahu wa ta'ala hadile wallati takhafuna nushuzahunna awaje wake wanin takhtiyo kwao wanakuwa nashiza niyo nashiza na kulawa katika taa na kulawa mudai nafsulo na kuruda mudai nafsulo na kivukia mkodisho hata wiki mbili kila chintu chiwae lazie bila amri hata kujake akupandwe. Wallati takhafuna nushuzahunna mujitu shpe nidhamu muke mene tanakasa chimambia jawabu tanakasa salla tanakasa silawe tanakasa mujitu shpelendira tatu kupita wantu sa azote hufakata ndira akhir kwa aina kutumira ayo mitalaka la mujitu subhanahu wa ta'ala adire fa'idhuhunna bepe mawaidha maambile muntu takula mnangoni bila amri ya mublive malaika wanamlaana mpaka chiruda pata laana za mujitu subhanahu wa ta'ala. Mtie mujitu ukorero kesho tako mara takufa na moi karkamuke kingila jannani ni taa ya mubliwe chiwawe tunayo taa ya mubliwo ni moi katika sababu za kendra moloni. Mtume sallallahu alaihi wasallam mudaye msifilo mke mema hadire almar'atu saliha mke mduya hadi dunia ni raha na raha mpaka kupata mke mema, lakini hadi mke mema nazo sifa hizi tatu hadire idha nadharta ilaiha sarrat chiwawe mnangalile takfuraha urangala ruhuye uvalisa sura ufanya numba hunidhafisha ufanya ije sasa ndio soko haya mkusichintu hata muli mahala ni mtana wala ni miko oko enzele pishire lazile na mihuri migo yae pikililo ndio yae na kingo mtanani hapo ni waradhi la natambuli hapa ni mtana mahala kutura mtu kinga mnadhifa oyo mubli mvute chimnangala inamvute. Mtume sallallahu alaihi wasallam adile Mke msura ni idha nadharta ilaiha sarrat, chiwawe nangalile kuvuta kufurahisha. Chimaliza ya pili adire wa idha amartaha ata'at, chiwawe mamurile jawabu na khutia. Ya tatu chiwawe ondoshere tuko uko safari takuhafidha ruhuye na mali hafanyi khiana wala kuwaye na kenda fanya maovu safirile maka enze kumera riziki hafanyi khiana. Inshallah chi wakati adhana komere madhini na adhina inshallah wa taala. Shpere nidhamu na nidhamu hii chirasha ni barabara maana khasa mujana khilile khambile wawe jisi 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 mhakikisha ni kurasha nidhamu mujitu ni jisiyo muadishize maana wao muadishe mbele wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna mbele muadishe si ukhile tele jawabu shkhadara ijike gani yo ilate isa ipetara khaze bulbule skhor isa takhuloza mi la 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 mbele pita ndira mujitu subhanahu wa ta'ala weba hufurahi kwa ni manashke jabu moya pili kwa aina kendra nenda la la tartibu wallati takhafuna nushuzahunna mujitu subhanahu wa ta'ala difa'idhuhunna mbele wape mawaidha masura tie mujitu tia kabri inakufoa ka ghafla hisi so mtu kumtiamu bliwe kwa ni moyo katika haki ze na kubasha haki na kubasho mtu kingira janna na sulo taa. Mtume sallallahu alaihi wasallam adie mke fanya hizi na kenda jannani na kendo hadi idha sallat almar'atu khamsaha sala tano wa samat shahraha funga meziwe wa ramadhani wa ata'at zawjaha na chimtiamu bliwe wa hafidhat ama hasanat farjaha chihafidha farjia chizapeleka katika haramu dakhalat aljannat min ayi babin sha takiambiwa talla milango ya janna minane yawe na sura nyingine zitu hizi tu na moyo katika hizo ni taa ya mbliwe kiwa inapatikana iwa ni moyo katika sababu kwa awe janna iko chiza kipata isa chiwa iturushire maana mujana wo mambie fa'idhuhunna chimaliza taifanya mawaidha kila mara na muadisha na muadisha tena chimuadisha munti masko ndo mikono kama mujitu subhanahu wa ta'ala mnombele mujitu nombele mujitu mnombele mujitu subhanahu wa ta'ala inna Allah ala kulli shay'in qadir yughayyiru al-ahwal mujitu subhanahu wa ta'ala ila ahsani al-hal mujitu qadira kubadila jawabu isa dire fa'idhuhunna taifanya kazi wahjuruhunna fil madaji'i wagure fanya ruhu ya fura tunakodha naye usilawe wala sende kunaadisha wala muntu sukukase wala kapapa kufakata wazere la mbetu meandira mujitu wahjuruhunna fil madaji'i hapa nyumbani na sura kukodisha mberinda maadama wetu tunakusala na kuadisha na kufanya khair ndata mi akhi mzima wa mi pendi bata kuodizo kiskasa spendi mijisi tunakunkasa kabla mtie mujitu tunakukasa kila kitu baada wene nami simbaramishe wala mtu sikase hata wana winu nchi wako wanaonekatikini ni furaha nyingine mtanani wahjuruhunna fil madaji'i katika malaro isongere ka oko isongere ama kama ana godoro chihaba ishikilize hapo mtira ile hiyo ndio yaije mujitu napate kuudhika napate kuruda natumike hikma chiwaeni zalake mtia mujitu na kupenda takenda kuya kulomba kwaye na kubadira ruhuye taipatikana mujitu ndio wadribuhunna hadire wabigeni Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele sunna hata siku moja kuondoa mkono kumpiga mke hata siku moja wanayo wake kendra wachimererisha wengine wachimfanyiza zintu za ajabu kila chintu mara etelela Sayyidatuna Aisha kuja bishire jisibi chiro na chijamu che vunziro Mtume sallallahu alaihi wasallam mama yino moyo maskini mpete masiri tulani masahaba waliko mbele watu takuondoka kwenda kumtanda wala mkhiza wala fanya mke mingine menziwe ndiyo wene kwaye uko kaije maskini enzele tumie chakuja hapa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam sio kolie mke wingine mtume sio kolie enzele tumie chakuja hapa lesere mimi sina kupata amani hata niko hapa maana ya kwenda kuja bishi kile jisibi chiro Mtume sallallahu alaihi wasallam sahaba mbele ya akhi wa radhi mama yino habumoi maskini masiri ya mteto so bangora basi hapo ndashikasi lakini kama ndiwe tamvutila ipi tafanya mbiga talakhaze na kunonyamu jaurio mbele za watu ha nami takho lakini ngala zimize muda Mtume sallallahu alaihi wasallam Chiwelele qudwa hasana chiwelelo na kabilowa katika mbiga ya mujitu khupero ni kama chigongo jisi kuwawe itamtomora alama ambo kontrola kuwawe kutumia nguvu zola rash tasbihi mfanye jisi fanya chintu mape changangu kwaye na hisi kwawe ghadhabishire ndata jisi msukumire mujitu mape lakini kwawe mujitu mpele katika Qur'ani amri mi kwa mimi ponta mpaka mbavuze zinamvive la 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 la, hiyo Qur'ani hiyo ndako haimu katika Qur'ani ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Moi katika sababu za kulatanoa katika numba ni alkhilafu almaliya, ni mali mubli masakini kiwelela iwelele masakini muke abumoi ni bastansa amakao waliko ni bastansa khupenzele isa kila mara na kuetera kurba we menzawa na kulilowa we kila chia khambira hanzo harusi ukhiri ngamenzia somo mliwe gala mubli akakalila muje kila chimambira na kulilowa miche khililawe na kulatu miche wajisi we awadhi tu mo we mara mubli maskini hanayo nafasi na Mujib subhanahu wa ta'ala hadi liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, kila mona tomone qadrata khaytu. Mujib subhanahu wa ta'ala di waman qudira alayhi rizquhu wa mujitum pungulizo tanatawari falyunfiq mimma atahu Allah, ya mujitu perotu la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, silazimishe uje jirani ya zote nafanya kila kitu mara na mshahara mkulu minaye sio kazi sawa mina kinaweza gari cha mkono yeye na kena na kinaweza gari na kinezo waina illa mbona huyo sinonyeshe mbona huyu wala mbona huyu. Hiyo alkhilafu almaliya hiyo ni sababu. Ama mara nyingine ni mubli bakhili, ni bakhili muke maskini sura fanya kitu hampi hamfanyi namdhika namfanya namtia katika kurba, hapo usababisha talaka. Ni khairi ni katika kurba hizi tu chimo chikulomba chintu chikadaratu rebele bilkulia tunakukirila. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hii muhimu wake anakase Mtume sallallahu alaihi wasallam muke mililo mambire mubliwa ni bakhili ni mumu ni jiwe nayo haki mikumbora gala dini itu sawa nadhifa ya akhi nayo haki kumbora. Mtume sallallahu alaihi wasallam mambire nayo haki kenda khtara kadri ya kamilisha chakujako tu tala zaidi ni dhulma. Yeye nakupa 70,000 nakupa watu po 90 na iwa kwa hapo ziko pesa ze wala hasabati wala fanyi tuna mkono kwa taratibu kita 20 kabla karka kuja yine endelea ma salama. Lakini enzele mbishire jisi hizi na pekera mamo ina mulla uje zawadi kila kitu ni dhulma. Lakini ikhtara hiyo ni haki yo wawe ni chakujako na kupatoa kila kitu ndiye tu basi wale mumu kitalila katartibu bil ma'ruf tumedekazema katartibu kiasi ya chakuja chino zama zaidi ishtara mazine inakubadilika inakuwa dhulma. Sababu ya nane ni kuwa mubli chizakiwa haki ya mamaye na ya mkewe. Enzere mara muke na wake wene umasiratirana mara mbujazo tamasiratiran mkewo tu mara mamo ijinie tamkahata tu takfanya isma chitu tafanya tamingini laka apa tamharbisha ka apa mara awaje mbujazo au nazo watakuatira mifitina watakfanya watakunini wahutambulika apa na kapa mubli apa mtie mujitu mamo mambile lila sibashe haki ya mamo mpe haki kamili ya mkeo naye mpe haki kamili apa sisiwe kwae mama kwae na kugulgula wetashika cha dua na cha inkari tu ni kumlata tu jikei wailila wanazuoni Imamu Ahmad chiwa moi katikao wengine wa sahaba mtume mame ama wawe na murile kuami ni mlate mkewa ni mlate mabisi mlate upati dhambi ni mlate si mlate kakhsani mambile mazambo Sidna Umari mujana wa Abdullah ibn Umar walikuwa nayo mke Saidina Umari walikuwa takumpenda mambile mlate ize kumlata naye alikuwa nampenda enzele mpeshe kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam mambile madama wao kufaramiro mlate isa mambile mbona Saidina Umari khilila mambile Saidina Umari ni mtu chimtio mujitu chimio mujitu utafanya dhulmu na iwa hapa ni kwa sababu wembewa kama Saidina Umari kimara kuparusa mbewa kama Saidina Umari Ni muntu tujisi kuondoka kwa na kuondoka tu hiyo kiwa mbe kulawanganya mamo bujazo kwao mara wanamonera tukadhulmu kila chintu kwawe na mtia mujitu subhanahu wa ta'ala. Yingine katika asbab at-talaq ya kenda na ikumi inshallah tumalize, ni moi kuwawe kila jawabu shkhadara itushire fakata kweta wazere jawabu shkhadara fakat shiza mamo jawabu shkhadara uje fakat shiza mama yalla mama na mama takingirano mbujazo takabiriko utakabiriko kila mutakitara kodhi takabiramu na sukari yatakuwa mikhadara takawelo taka sirio shidazo ziweke nyumbani kama ya akhiri ni mubliro wele. Mubliro wele hai mtu wa mishkasowa kupeleka talaka yo ikasiza tu iyo tangu lini khansa dunia skizi manashke na kunkaso mubli na kunkaso chimtie mujitu subhanahu wa ta'ala. Dunia ya skizi tayiko kuwawe na kenda mnora manamke wa wantu korsheza komeza mpaka hapo kuwawe na kenda mnora muntu skase ni wanafaki moi nikashiza magharibi ishai mketi bigira mubli malawi ukoro wele si sirude kapa vekti wawe kuwawe uko tayari fajizeru huyo simba bakenda kingira wene tie mujitu chiwawe na mlata mlate ka haki na wese sababu za kulatoa mlate kiza ikatile kadabuzo chiwawe ne sagare ikatile kadabuzo silore lakini kenda mtama nashika wantu ufanyize kila chintu hai mkewa shikasa mina kulata soba katika sababu ulatanoa sio sababu hulatanoa chiwawe na iwapo kwa uje shikasa wetamlata mambe na mapema hai isaba midirito nako ni dhulmu, ni dhulmu manashika wantu tamtara tamnini kila chintu mkewa shikasa mina kulata na zitushile kama izo yakawa mtanga muntu maskuro wela maskini inawe furaha to tama sufuria taza kochoa finjini manze taraka ile sela nini wa mkewe kasize vitu shize pia kuisha dunia gani kuisha kuzimwe wa hekasoi wasabu ziziwe hapa jisi nafanywa nikaa nyumbani watu watano tu moi ka oko shishie kamera ka taratibu dak mtumele mkeo lazile ka hapo tumanzile simu si hai mubli jisai ha hapo nzima ya nakambiloa sondroke chisimba kufa chisagare wayo ndoshere kama yibli na sulah kabira muke na kuije kila chintu ikasiza manzie wele chisagare na kifirila istruke hizo ni moi katika asbabu talaq na istruke ni dhulmu chiwawe ondoshere ondoka kakahalila ama sidare hizo ni asbabu kuletwa numba ya Islamu kwawe na kuvundika. Insha Allah kesho tutakulawanganya talakha ziko lamnakamu talakha moi mbili muntu chahadakhula sile kanta tu wani wanaziona kwa hadani Mtume sallallahu alaihi wasallam jisai hizo ndizo shtakizirangalo sura kasa mushkilat hizi zasi chijiro hizi ndizo zinakiturukilo katika nchi zetu. Insha Allah mujib tunachorongora nashfanya min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Allahumma adina bihudak ولا تولنا وليا سواك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما.